Ninawaomba tutasimama kidogo, tunaimba tena haya ndogo, na kila mmoja tena apate muda wa kushukuru Mungu. Tunaimba Desanonante katika nyimbo za wokovu. Tuimbe bila kuwa na haraka mingi, tukiimba na kutafakari yale Yesu amefanya kwetu, na ndiyo maana tuko hapa jioni ya leo. Kwa mwisho tutamtukuza huyo ambaye aliacha mbingu kuja kuteswa, kufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu, mimi mwenye hatia. Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa. Zambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Zambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi.
Bwana Yesu
Alizarauliwa na
kukataliwa,
atupatanishe na Mungu. Yesu mwenye upole na mwenye upendo ananitakasa rohoni.
Nimepata
Nimepata uhuru kwa Yesu Mwokozi, alikufa
msalabani
zambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi.
Bwana Yesu
Alizarauliwa na kukataliwa,
atupatanishe na Mungu.
Na mwamba
Mwokozi
sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifilia.
Namsifu
Nakusifu, ee Yesu, unayenipenda daima nakushangilia.
Zambi
Zambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi.
Bwana Yesu
Alizarauliwa na kukataliwa,
atupatanishe na Mungu.
Sifu Mungu kwa maneno machache tena. Asante Yesu kuona ulizarauliwa kwa ajili yetu. Asante kwa matokeo makubwa ya msalaba na ushindi wa ajabu ambao umeleta kwetu kama wanadamu. Tuko hapa tukikumbuka yale yote umepitia. Tuko hapa tukiona mateso makali ambayo umevumilia.
Tuko hapa kwa sababu dhambi zetu zimetungikwa msalabani na sisi tunakuwa huru. Bariki huyo aliyeokoka aliye hapa, saidia yule ambaye Yesu hajakujua naye akujue. Tunashukuru sana kwa mchana una hii jioni, jioni ya kukumbuka kazi kubwa Yesu amefanya kwa ajili ya mwanadamu. Tunakushukuru tena tukikushangilia Bwana wa kanisa. Amina. Haleluya, haleluya. Takia tena aliye karibu na wewe baraka, Pasaka njema kwa jioni ya leo. Asante kwa Mungu. Tunashukuru Mungu kufika kwa siku ya leo ya kukumbuka namna gani Bwana wetu Yesu Kristo alitulipia madeni makubwa tulikuwa nayo kwa njia ya msalaba, kukubali aangikwe hapo kusudi wewe na mimi tupate kusamehewa. Jina la Bwana libarikiwe. Juma lote tunatembea katika matokeo ya msalaba, na wale walifuata vizuri mnaelewa ya kwamba tuliona ya kwamba msalaba una uwezo mkubwa, una nguvu za ajabu, na kwa njia hiyo tumepata ushindi. Tukatazama uwezo ulio katika wokovu, la puissance du salut, ambao tuliipata kwa msalaba. Tuliona pia nguvu ambazo zinakuwa katika msamaha wa Golgotha. Haiko wa kujuta, haiko wa nusunusu, ulikuwa msamaha wa kweli kweli, na Mungu anataka tuishi maisha hayo. Tuliona jana namna gani kwa upendo wake alikana wanafunzi kula chakula cha Pasaka na kiandaa kushikwa kwake na kuanza masambo usiku wa jana hadi leo asubuhi, na muda huu tunakumbuka namna gani alishinda kwa msalaba na alikata roho. Kwa maadui waliwaza ya kwamba ameshindwa, lakini siku ya Mungu tutaona wazi ya kwamba Yesu yu hai. Nasema Yesu yu hai. Yesu yu hai. Leo tunaona hii kazi ya msalaba tukiona uwezo wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu, la puissance de l'amour de Dieu envers l'homme. Tutaona ile kupitia yale yote ambayo imefanyika msalabani. Hakuna jambo lingine isipokuwa upendo ambao Mungu anakuwa nao kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na Biblia inakuwa wazi kusema kwa ajili ya huo upendo ndiyo maana baba yake alimtoa akakubali kuzaliwa katika condition mbaya na nzito za kuzaliwa katika hori ya kulia ng'ombe, lakini hata wakati amekuwa mzima amekubali pia kumtoa msalabani afe, lakini asante kwa sababu alifufuka na leo anakaa kuume kwa Baba. Hajakata ule upendo, tunamngoja akirudi kulinyakua kanisa. Shangilia tena Yesu kwa ajili ya hiyo. Tutauliza tena, tusaidiane kwa kusoma maandiko matakatifu. Tuulize mzee Mwira tena tusaidie kusoma Yohane Mtakatifu sura yake ya 19 30 hadi 42. Tunasema Jean 19 30 jusqu'à 42. Tunauliza mwingine aliye na kitabu, mzee Ndondo na kitabu pale, ndiyo tayarisha pia kutusomea maneno yenye kuwa katika Mathayo 27 hadi 38.
27 mpaka 38. Na kwa mwisho tutasoma Luka 23:13 na kuendelea kidogo pale. Karibu kwa ile usomo.
19 na mstari wa 30 hadi 42 ya Yohana inasema hivi. Tunasoma makumi
19:30 à 42.
19 30 à 42 inasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku ya kubwa, siku kubwa. Walipomwomba Pilato miguu yao ivunjwe, wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili ninyi nanyi mupate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma. Hata baada ya hayo, Yusufu wa Arimathaya, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, alimwomba Pilato ruhusa ili amuondoe mwili wake Yesu, na Pilato akamupa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemu naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta machanganyiko ya manemane na udi yapata ratli 100. Basi akautwaa mwili wake Yesu, akaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani muna kaburi jipya ambalo halijatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa kaburi. Amen.
Amen. Karibu ndugu pastor.
Tunasoma Mathayo 27 mstari wa 27 hadi 38.
Ndio.
Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwako wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kadhalika na wale wakuu na makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee, wakisema, aliokoa wengine, Hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu na amuokoe sasa kama anamtaka. Kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu. Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakatani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi ya waliohudhuria waliposikia akisema, huyu anamwita Eliya, mara mmoja wao akaenda mbio akatwaa sifongo akaijaza siki akatia juu ya mwanzi akamnywesha. Wale wengine wakasema.
Inatosha basi, asante.
Amen.
Unaweza kusimama pale. Tunamaliza na Luka. Luka 23. Luka tunasoma 23. Tuanze kwa mstari wa 18 na tufike 25. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, mwondoe huyu, utufungulie Baraba. Naye mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikiisha kumrudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji, yule waliyemtaka akamtoa Yesu, wamfanyie watakavyo. Bwana apewe sifa. Nasema Bwana apewe sifa. Leo tunaangalia upendo wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Kumtoa mwana wa pekee haiko jambo rahisi. Katika Biblia tunaona mmoja tu ambaye tunamheshimu ni Ibrahimu. Anapata mtoto katika hali ya utasa, lakini baadaye Mungu anamdai na Ibrahimu akatii, akamtoa kwa Mungu. Na Mungu akijua ya kwamba mwanadamu amepotea na njia zote tulisema kwamba zilishindwa za kutafuta wokovu, Mungu anakataa kwamba damu ya wanyama haitoshe dhambi, lakini inafunika tu, na inabidi aone uzima wa Yesu, aone uhai wa Yesu ukitolewa, aone damu ya Yesu ikiletwa mbele zake. Hiyo tu inaweza kufunika dhambi ya mwanadamu na kuiondoa. Tulisema hivi sababu hakuna njia ingine tulipewa iwezayo kutusaidia kumfikia Mungu na kuingia mbingu siku moja. Na wakati wa mahubiri ilionyesha ya kwamba kifo cha Yesu ni kilalo ambayo iliunganisha mwanadamu pamoja na Mungu. Yeyote anataka kuvuka sherti avuke katika Yesu. Bwana wasaidie jioni ya leo muvuke. Nasema Bwana wasaidie jioni ya leo muvuke.
Tulisema ukienda nyuma ya hiyo kilalo utaanguka na utapata hasara mkubwa sana. Lakini kama unatembea kwa hiyo kilalo, kuvuka utavuka. Hapa duniani utapata maisha mazuri kama alivyomwambia Petro, lakini mbingu tunaandaliwa uzima wa milele. Na ni hapa nilisema ya kwamba baada ya kuhesabiwa haki, tukitembea katika maisha ya utakaso, siku moja Mungu atatuinua. Na maombi yangu ni kwamba siku moja Wakristo wa Yesu ni Jibu muinuliwe mbele za Mungu. Yesu akisha kufanya kazi, mnakumbuka aliambia Baba, kazi umenipa nimeimaliza, na sasa ninahitaji na mimi niinuliwe. Na Mungu akamupa jina lipitalo majina yote, kusudi kila goti likunjwe mbele yake na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Na anadeklare mwenyewe ya kwamba baada ya hiyo kazi yake amepewa mamlaka mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunaendelea kuona habari ambazo zilianza jana. Tulisema ya kwamba walipomaliza kula chakula wakaimba na wakaenda mlimani Mizeituni. Yesu anajua ya kwamba muda wake ulikaribia, na sababu ya hayo alishawafunulia ya kwamba mmoja atamsaliti, na alionyesha wazi akiwaambia ya kwamba waende kuomba Getsemani. Tulishaimbiwa namna gani waliingia katika kusali, na mwisho alijitenga na wale watatu, Petro, Yohana na Yakobo, nao kwa mwisho aliwaacha sawa na sawa pa fulani, akaendelea mbele. Biblia yangu inaniambia ya kwamba alipotaka kutembea akasikia kuanguka kifudifudi, sababu alikwisha jua ya kwamba yeye haiko tena maombi anaendea, yeye haiko tena kawaida ya kwenda pale kwenye alienda kusali, lakini anajua kifo tayari kinamgoja. Na alirudi akawakutana wanafunzi wamelala. Aliwaambia, je, hamwezi kukesha pamoja nami hata saa moja? Tena akawaacha, akarudi akakutana wanalala. Na anawaambia ya kwamba kesheni wapendwa, sababu roho ni razi lakini mwili ni dhaifu. Mungu atusaidie wakati wa Pasaka tujue ya kwamba ushindi wetu unalala katika maombi. Bwana asifiwe sana. Na akawaacha mara ya tatu tena na akaenda, na mwisho akawaambia ya kwamba wakati wangu umetimu, niweke katika mikono ya wenye dhambi. Kwa sababu yako, kwa sababu yangu, Yesu anakubali kuingizwa katika mikono ya wenye dhambi. Mtakumbuka ya kwamba mwanafunzi mmoja alichomoa kisu yake na akakata lisikio kumdefendre. Akasema, ndugu yangu, haujui misio tuliyo nayo. Ningetaka defense, baba yangu angetuma maelfu na hakuna mtu angeweza kunishinda. Rudisha hiyo lisikio. Mungu atujalie neema wa ndugu, tuelewe ya kwamba Yesu katika misio yake anajua kile anafuata ni kuokoa yule ambaye alipotea. Na sababu ya hiyo walimshika. Tulishasikia hizi habari katika maneno tunayoyasoma. Na wakati walimshika hapa, walikwisha kumsaliti tayari. Yuda alishapokea hiyo mali, na sasa wanamshika na kumfunga na anaanza kusamba. Na tukasema sheria ya Kirumi hakuna mtu angesamba usiku, lakini kwa sababu ya kanisa, kwa sababu ya bibi harusi, kwa sababu yako na kwa sababu yangu, Yesu hakusinzia, alisamba usiku wote. Na hii wanagawanya kwamba alisamba proses sita, na zile proses tatu zilikuwa za kanisa na tatu zilikuwa civil. Ina maana alisamba mbele ya wale ambao walijiita kama wanamjua Mungu, lakini pia alisamba mbele za watu wa serikali. Na mara ya kwanza wanamleta kwa Anasi. Huyu Anasi alikuwa kuhani mkuu, lakini ndiye alikuwa baba mkwe wa Kayafa.
Hapo Yesu anasamba na Biblia inasema Petro anaanza kumfuata kwa mbali, kama vile walio wengi siku za leo wanamfuata Yesu, lakini wanamfuata kwa mbali. Maombi yetu kwa hii Pasaka, Mungu akurudishe tena kwa nafasi yako. Nasema Mungu akurudishe kwa nafasi yako. Na hapa Petro anaingia katika shida, anaanza kumkana kama vile Bwana alivyomtabiria, lakini maneno haikuishia hapo. Lakini banamleta pia aende kusamba mbele ya ile baraza kuu ya Wayahudi ambao waliita Sanhedrin. Na hii ilikuwa sawa Cour suprême, ilikuwa sawa tribunal mkubwa katika nchi. Kwa Kongo sijui ningesema ni sawa Cour de cassation. Iko sawa alienda kusamba kwa Cour de cassation. Sababu yako na sababu yangu. Anasimama mbele za mashujaa wanaume 70. Sawa ile tribunal ilikuwa composée na watu 70. Mule muko wakubwa wa dini, mule muko waandishi, mule muko wa chef wa village, lakini uone kijana d'une trentaine d'années anasimama iko na samba, hakuiba, hakusema uongo, lakini kusudi ulimwengu upate wokovu. Hatuwezi kumshangilia kwa ajili ya ile. Banasema haitoshe, mumbele kwa Kayafa nako. Banambeba kwa Kayafa nako, anasamba pale, anaanza kutemewa meme mate, anapigwa makofi, wanamuona sawa ni wabure. Na kwa Kayafa wanaanza kusema ya kwamba afadhali mtu mmoja akufe kuliko taifa lote liangamie. Haikutosha, wanaendelea usiku wote unamalizika. Asubuhi jua ilipochomoka, anaanza procès civil, wanamleta mbele za Pilato. Na huyu Pilato alikuwa liwali wa jimbo, na wanasema Pilato alikuwa mtu mwenye hakukuwa na huruma, un homme sans pitié. Pilato kicheko yake aone mtu anakufa, kicheko yake aone mtu wako anamupika. Iko sawa wale niko naona sio kama ilitaka vya kweli vile naona vyote marezo. Wale watu wenye kupiga wengine vile ni wa Pilato wale. Mtu mwenye hana huruma, mtu mwenye anapiga vile anataka. Hii ndio ilichekesha tu Pilato. Na siku zingine zote alikuwa firie. Akicheka anaona wanaua mtu. Akicheka anaona wanatesa mtu. Huyu ndiye wanamleta Yesu mbele yake ya kwamba hawezi kusamba. Lakini naye hakumaliza hii problem, na wanasema ya kwamba kwa ajili ya matendo yake mabaya huyu alikufa vibaya. Ni mtu ambaye alijisuicide, kwa Kiswahili ni alijinyonga. Pilato mwisho maisha yake ni mtu ambaye alijinyonga. Wanamtosha kwa Pilato, wanambeba kwa Herode. Na inawezekana katika maisha ya Herode na Pilato hawakukuwa na urafiki, lakini sababu ya kumuua Yesu, maadui wanapatana pamoja na wanageuka marafiki. Lakini nao kwa Herode hakupata kosa. Herode tena akamrudisha kwa Pilato, sababu ndiye mkubwa wa serikali ambaye alikuwa. Na kwa Pilato wanafanya jijima. Ni pale mnasikia tunasoma ya kwamba kawaida wakati wa sikukuu ya Pasaka walipashwa kufungua mtu mmoja na kuwa gracieux, sawa vile marais wanafanya mara kwa mara, wanafungulisha wafungwa fulani, na ilikuwa haki pia kwa hiyo Pasaka mtu mmoja afunguliwe. Lakini mle ndani ya prison mlikuwa Baraba ambaye ni muuaji, ambaye ni mtesi. Na hapa Pilato anafika anawauliza, tufungue nani kati ya Baraba na Yesu? Sikia mpendwa, na mimi sibacritiquer, nadhani habangefanya autrement, sababu ilikuwa mpango wa Mungu. Watu wanaimba kwa sauti, Baraba afunguliwe na Yesu asulubiwe. Mara nyingi katika kuchagua tuna magumu. Wako wengi wanazingatia njia mbaya na wanaacha njia nzuri. Hata umuonye, sababu Baraba mke wake alituma habari kumwambia usiku sikusinzia juu ya huyo mtu hana kitu. Kwa njia nyingine Mungu alimwarifu Baraba, Pilato angeacha Baraba, Huyu ndiye auawe na Yesu afunguliwe, sababu Mungu alikwisha kumtetea Yesu kwa njia moja, kumwonyesha kwamba hana kosa. Na bibi yake akarudi akamwambia. Hapa nataka usimame na kusema usidharau kila ndoto. Kuna ndoto kutoka kwa Mungu. Kuna wengine Mungu anazungumza kwa ndoto, na ninaomba Mungu akupe ndoto zilizo nzuri, na Mungu akuchungie ndoto zako. Pepo ya kutuiba ndoto inatuua, sababu huyu mama kwa ndoto Mungu anamfunulia ya kwamba Yesu hana hatia. Ambie mume wako, na akatuma habari kwa mume wake. Mume wake alikuwa lashi, naweza kusema vile, paske alikuwa na uwezo wa kumwachilia Yesu, lakini ngambo ingine hangefanya tofauti ya mpango wa Mungu, sababu Mungu akipanga na anapanga, Mungu akiahidi na anatimiza. Anaokopa, anabauliza nyenjo mseme. Nadhani aliwaza hawawezi kuacha mwenye alikuwa anabalisha, hawawezi kuacha mwenye alikuwa anabaponya na baingie kwa mea arme. Lakini msikie mwanadamu jinsi alivyo, anachagua mea arme na wanasema Yesu asulubishwe. Mpendwa, kwa Pasaka hii nataka nikuulize, njia gani unayo katika maisha yako? Uchaguzi gani umefanya katika maisha yako? Mungu akusaidie urudilie mstari, ujue unasimama njia gani. Eske hauchague Baraba kuliko kuchagua Yesu? Wako wengi ni wizi, wako wengi ni wachawi, wako wengi ni walevi, wako wengi ni makahaba, wako wengi ni wako wengi, wako wengi kwa njia mbaya. Lakini siku ya Pasaka ni siku ya kuamua vizuri. Na wanena bali wanasema damu yake na iwe juu yetu. Hawakujua kile ambacho walisema, lakini Mungu wa mbingu yeye alijua ya kwamba aliyoiandaa sherti itatimilika. Hapa Yesu wanakata jugement, na jugement ni kwamba yeye auawe, Baraba afunguliwe. Njoo wakati sasa banaanza kumupiga, banaanza kumuvika taji ya miiba, banaanza kumzihaki na banampeleka kwenye Golgota. Biblia imesema ya kwamba ilikuwa yapata saa 3. Yesu anaingia hapo, wanamtia kwa msalaba. Tuligusia mwa hili juma namna misumari iliingia kwa mikono, namna misumari iliingia kwa miguu, na wanamchekea, wanasema kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, sababu bila kujua waliandika juu ya msalaba wake ya kwamba huyu ni mfalme wa Wayahudi. Walifanya sawa ya zihaka, lakini ilikuwa ni kweli ya Mungu. Na hapo wanamdharau kwa njia zote, wanasema mengi juu yake. Biblia inasema ya kwamba hata hapa wakamletea kinywaji, sababu ile wakati alilia ya kwamba Eloi Eloi, wakasema kwamba iko naomba Elia Elia mletee maji. Na hapa Yesu hawamletee maji. Biblia inaonyesha ya kwamba wakamletea kwamba divai na nyongo aikunywe. Ile unaisoma kwa Mathayo 27 na mstari wa 34. Divai na nyongo ilikuwa ni sawa droge, lakini mule ndani mulikuwa sawa anestesi ya kuzuia mtu asisikie maumivu. Mnanifuata vizuri? Wanaleta divai na wanaleta nyongo, wanampatia kunywe. Na nimesema hii melange walifanya, waliingiza mo kitu ya kupunguza uchungu, kitu ya kupunguza magumu, lakini Yesu alikataa. Susemi amena. Susemi amena. Kwa Mathayo 27 na 48 wakaleta sasa siki na sifonge. Na siki na sifonge ilikuwa tofauti na hii divai na nyongo. Siki na sifonge ilikuwa ni acide brûlant, acide ya kuchoma. Sababu yako na sababu yangu, Yesu anakataa kitu ya amani, anataka kitu ya uchungu kusudi uokolewe, kusudi niokolewe. Tumshangilie Yesu wetu. Akakunywa kitu ya kumchoma, kitu labda ya kuharikisha kifo, akakataa kitu ambacho kinakuwa kizuri.
Na hapa mateso ilizidi, na Biblia ilisema ya kwamba ukisoma Yohana ile 19:30, alipomaliza kunywa hii siki pamoja na sifonge, nimesema ya kwamba ilikuwa ya kuchoma, inawezekana iliharikisha mambo moja ndani, akakata roho. Hapa anakata roho, lakini mbele akate roho anatamka neno nzuri, amesema imekwisha. Haleluya! Nasema tena, alisema nini? Imekwisha. Hakuna wa kukushitaki tena kuzambi, hakuna wa kukukumbusha benye ulishaka samehe, hakuna wa kukukumbusha benye ulishaka ombea msamaha, hakuna wa kukusumbua sababu ulifanya hiki na hiki na hiki. Yesu kwa saa ya mwisho, kisha kunywa uchungu mkubwa, neno nzuri la maana kwa mchana wa leo, anasema imekwisha. Haleluya! Na nilisema kwa Kiswahili lile neno halina magumu, lakini hili neno kama unalitazama kwa Kigiriki ina maana ya kwamba tetelestai. Tetelestai. Tetelestai ina maana ya kusema entièrement payé. Kwa français ni kusema hakuna deni inabakia. Simshangilie tena Yesu kwa ajili ya ile imekwisha. Tetelestai pale ni ndio origine ya maneno ile, nimelipa yote, zambi zako nimelipa, deni ulikuwa nazo nimelipa, walikudharau juu ya zambi nimelipa, haungepita tena nje juu ya zambi nimelipa. Mnamkumbuka ule mwanamke Msamaria alianza kushota mchana juu ya zambi, anaogopa wengine, lakini Yesu pa Goligota anasema yote imekwisha. Shangilia tena Yesu wetu kwa ajili ya ile. Hapa alishinda namna gani? Ni ile text ya Kolosai 2:13 inakuwa nzuri. Nasema zambi zao nimezigogomea msalabani, na ile hati ya mashitaka akaipasua. Haleluya, haleluya! Nani wa kushitaki tena aliye ndani ya Yesu? Acha baseme vyenye batasema. Kama umeokoka shukuru Mungu wako tu. Acha basengenye jinsi batashengenya. Kama umeokoka sema asante kwa Mungu. Sababu nilikuwa na mwalimu mmoja Pea Sonami Kabutu, alikuwa anasema, Daktari Kabutu alisema mimi ninajua ya kwamba j'étais pécheur mais le Seigneur m'a pardonné. Haleluya. Kabutu hakuna vya kumwamburie marehemu Kabutu, aungemwambia vitu mingi, anakwambia tu useme venye unasema, mimi najua nilikuwa mwenye dhambi, lakini Yesu amechukua yote. Haleluya. Shangilia tena Yesu kwa ajili ya hayo. Zambi zetu akazikogomea msalabani. Nimesema l'acte accusateur yenye ilikuwa contre nous il l'a annulé. Hati ya mashitaka yote akapasua pasua. Huyu ndiye Bwana wa mabwana. Na Isaya anasema kwa 53, kwa kupigwa kwake sisi tumekuwa nini? Si ushangilie tena Yesu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ile yote walimfanyizia, lakini kwetu imeleta mlango wa wokovu. Na nilifurahi pale pale, wanasema ilikuwa karibu ya siku ya Sabato, na mnajua Wayahudi wanaheshimu Sabato, maiti haingelala kwa mti. Ni pale Biblia inasema ya kwamba wakasema mjaribu muharikishe kubaua. Bakafika kwa ule bandio wa kwanza, bakakutana, angalia anaona, bakapiga miguu yake wakavunja. Wakaingia kwa wapili, naye wakapiga miguu wakavunja. Walipofika kwa Yesu, problem ilishaisha, alishakufa zamani. Hawakugusa mfupa yake, na ilitabiriwa ya kwamba hakuna mfupa wake ambao utakaovunjwa. Mungu akisema maneno na maneno yale yanatimilika. Nilifurahi kama nachunguza Biblia, inasema pale kulikuwa mwanafunzi moja Yusufu Arimathaya. Yusufu Arimathaya akafika akasema, mnipatie mwili wa Bwana wangu.
Lakini iliyonijenga wanasema alikuwa mwanafunzi kwa siri. Mungu akufanye mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Nasema Mungu akufanye mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Wengine hawakujua, lakini Mungu anakujua. Acha baseme, lakini Mungu anakujua. Walikuwa wengi, lakini huyu alijitokeza na kusema mimi nitagharamia ule mwili, na alikwisha kujua kaburi ambayo ilikuwa tayari na ambayo walinunua, sababu Yesu hakukuwa hata na uwezo. Usikie juu yako na juu yangu, il n'était pas à mesure ya kununua hata kaburi, lakini mimi kaburi aliingia mo ilikuwa ya kukodesha. Kaburi aliingia mo ilikuwa ni wengine walifanya, lakini mission aliyonayo ilikuwa mission ya maana. Nikodemu naye akafika akaleta manemane. Tuliwaambia kwa Noeli ya kwamba katika sadaka walizomtolea walitoa dhahabu, uvumba, manemane. Dhahabu inaonyesha utajiri, dhahabu inaonyesha ya kwamba ni mfalme, lakini tulisema manemane ni mafuta ya wafu. Ile siku Nikodemu alileta ile mafuta ya manemane, wakaiweka ndani ya sanda, wakamfunga, wakaingiza, wakaenda kumuzika. Usiku njo hii tunafikia hii jioni, tayari Yesu amezikwa leo na wanaenda kesho. Hakuna mafundisho, lakini yawezekana walienda kufanya renio bali walimuua. Pakasema mnamjua, alisema anaweza kubomoa nyumba na kwa siku tatu anaijenga. Ina maana bako wajanja wale watu, mkibaachilia atafufuka siku ya Mungu na tutapata haya za ajabu. Na pale kesho wataenda kuweka kaburi yako ako minyororo banaifunga, batakorrompre même basoda banabapatia corruption. Corruption haianze leo, ni ya tangu zamani. Banabambia mutachunga ile kaburi ambayo imekuwa mahali pale, banafunzi yake basikuye kumuiba, na mtabakia mahali hapo munachunga. Lakini wandugu, Yesu akifungua hakuna wakufunga. Yesu akifungua hakuna wakufunga. Hakuna mtu anaweza kuzuia baraka zako ambazo Mungu amekuandalia, sababu Mungu akisema sherti atimize. Siku ya Mungu tutaiona ile wakati malaika anashuka na kuangusha lile jiwe kabambi ambalo walikuwa nalo, na rushwa yao na bazamu hawakujua, balikuwa kushituka tayari kaburi imekuwa tupu. Hii tutaiona siku ya Mungu, lakini nataka nikuonyeshe kwamba Yesu aliwindwa kwa njia zote, Yesu aliteswa kwa njia zote, jusqu'au niveau même ya kucondamner kaburi. Balishaua lakini hawajatosheka. Mara nyingi tunakuta hiyo ndani ya maisha yetu, lakini hata maadui wainuke maelfu, kama uko na Yesu kushinda utashinda. Nasema kama uko na Yesu kushinda utashinda. Mungu akujalie neema jioni ya leo, ujue ya kwamba Yesu ana lazima ya wanafunzi wa siri, wale ambao wataficha uchi wa kazi yake, wale ambao wataficha uchi ya Yesu Kristo. Hapa Yusufu akasikia, Baba, najua walishamgawanya nguo yake, siwezi kumwacha vile alivyo, tutamtunza na tutamzika. Mungu akupe watu ambao wanaweza kukumbuka katika magumu. Nasema Mungu akupe watu wanaweza kukumbuka katika magumu. Kazi ya Yusufu muhistoria kule mbele yote hatukuiona, lakini siku ile alifanya kazi mkubwa, sababu wanafunzi walishakimbia, ba Petro walishakimbia, lakini mwanafunzi wa siri anafanya kazi. Mungu awafanye wanafunzi wa siri. Mungu akufanye mwimbaji wa siri. Mungu akufanye muombaji wa siri. Mungu akufanye mzee wa siri. Mungu akufanye Mkristo wa siri. Mungu awabariki na wape tena Pasaka nzuri. Amina. Msimame tuombe Mungu. Haleluya. Haleluya. Maombi yetu tu ni ya shukurani, sababu tulioifanya hakuna mwenye angetusamehe. Kuna wengine wakiwauliza dhambi zenye walifanya hapa, watu wanaweza kukimbia. Kuna mwingine ukisema venye ulifanya hata wewe peke hauwezi kulala. Lakini ujumbe wangu wa leo ni kwamba Yesu amechukua yote.
Inawezekana ulijisikia kwamba nani anaweza kuniokoa tena? Hata babako hawezi, hata mume wako hawezi, hata wazazi wako hawezi, lakini kuna mmoja anasema nitamlipia. Iko sawa, mwanafunzi mmoja wanataka kufukuza na unataka maliza, ungeona MBFTR anasema kwamba nimelipa yote. Nadhani huwezi kumsahau maisha. Wewe ambaye unacheza na Yesu, umkaze katika maisha yako. Wewe ambaye unataka kurudia nyuma kama wakina Petro, tafadhali fanya tena bidii, utembee pamoja na Bwana wako. Mungu ni mkuu, Mungu ni mwaminifu. Neno la mwisho la jioni ya leo, imekwisha. Haleluya, imekwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama ninasikia ya kwamba imekwisha, nitaimba. Nisikia kwamba imekwisha, nitaomba. Nisikia kwamba imekwisha, nitahubiri. Nisikia kwamba imekwisha, nitatembea na ujasiri. Na ninaamini ya kwamba ile neno isemeke kwa nchi ya Kongo, ile neno isemeke kwa Bukavu leo. Hii Pasaka iwe mambo ya kumaliza yale yote ambayo inatusonga. Yesu aseme tena imekwisha. Akisikia kama kwamba imekwisha, utalala na amani. Imekwisha, utatembea na amani. Imekwisha, mtaenda mkazi. Imekwisha, banki zitatumika. Imekwisha. Mungu aiseme kwa mchana wa leo. Tuombe maombi ya kushukuru na kumwambia, sema imekwisha kwa magumu niliyo nayo, sema imekwisha kwa vita niliyo nayo, sema imekwisha kwa utasa wako, sema imekwisha kwa uyatima unayo, sema imekwisha kwa ujane unayo. Karibu kwa maombi.
Haleluya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu uliye hai kwa ajili ya hii jioni nzuri ambayo umetuandalia, jioni ya ushindi.
Oh, sifa kwako Bwana neema. Haleluya, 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 haleluya. Baba wa neema, uwezo wako Mungu utolewe katika jina la Yesu.
Umesamba kama mwizi, lakini asante kwa sababu ulionekana bila hatia.
Sema Bwana Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, asante kwa sababu umekunywa sumu kwa ajili yetu.
Haleluya, haleluya. Oh, sifa kwako Mungu wa neema, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante kwa sababu umevumilia taabu ya kila aina.
Ah, Baba wa neema, sifa kwako Mungu wa neema.
Ulikuwa dépouillé hata na mavazi, lakini kusudi sisi tuwe huru.
Haleluya, haleluya.
Asante kwa damu ya bei ghali ambayo umeitoa kwa Baba, na hiyo damu imekubaliwa, na ndiyo maana leo tunawekwa huru, na ndiyo maana leo tunasimama vile tulivyo.
Mungu wa Baba, asante kwa kazi ya msalaba. Usingelikuwa msalaba Jehova, hatujue tungekuona. Asante Bwana Yesu, sema imekwisha.
Tunakushangilia Mungu wetu, tukijua unatusikia na ya kwamba unatubariki.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Amen. Haleluya. Mara moja tumkaribishe Pastor Mwira kwa matangazo na tunaenda fika mwisho wa ibada yetu. Tushangilie tena neno la Bwana kwa jioni ya leo. Haleluya. Karibu